Unajua kumsomesha daktari mmoja ni pesa nyingi sana. Hawa wengine wa kawaida unaweza ukawa umesomesha kama watu watano hivi nadhani. Amen. Ndio gharama ya daktari mmoja. Lakini daktari mmoja kila siku anaokoa maisha ya mtu mmoja. Ina maana kwamba zile operations na treatment za kawaida ambazo
Angela alikuwa akifanya pale
ni moja sasa hazifanyiki.
hivi,
Lakini pia alichokuwa
lakini pia kipato alichokuwa anakipata kwenye kazi yake sasa hivi
hakipatikani tena. Lakini pia tunalipa kodi ili kumlipa Angela mshahara
na Angela hafanyi kazi.
kazi. Ina maana kwamba kodi yetu haifanyi kazi vizuri. Lakini pia kuna mtu aliacha kuajiriwa ili Angela aajiriwe. Ina maana kwamba kumuondoa pale Angela ni kusababisha aende kuajiriwa mtu mwingine. Lakini pia tulimnyima
Haki yule tuliyoacha kumwajiri tukamwajiri.
ajili ya Angela. Yule tuliyemwacha akaajiriwa Angela, leo Angela yupo kazini. Sasa aliyefanya hiki kitu amefanya kitu ambacho ni kitu cha unyama. Kwa hiyo hapa ni unyama unyama. Sasa
Tunachokifanya
fanya huyu wamemleta siku nzuri, wamemleta siku nzuri na wamemleta saa nzuri.
na huyu
Hizi ni saa ambazo kama si hasira za malaika zitawaka ndani yangu, hasira za Msoma zitaingia. Kwa hiyo ni lazima tuangushe aliyefanya mambo haya. Ipe jirani yako tano, mwambie leo tunavunja, mwambie tunaua tena, mwambie tunaua tena, mwambie tunamwaga damu iliyopoteza haki. Mwambie kuanzia leo Angela ni wetu, aliyetenda ndiyo wa mchana, anarudi mavumbini, tutamkuta hata tarudi. Amen. Hii chai ni nzuri. Ngoja kwanza Angela aje. Bwana Yesu, naibariki chai hii kama jinsi ilivyotaka, nami naiwekea asali. Tena asali Mungu ambayo umeichanganya leo na vitu saba. Angela anapokwenda kunywa, kila udhaifu uliokuwa ndani mwake unakwenda kutoweka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba asali moja, zile tatu zilizokuwa zimebaki, naomba moja ya kwenye kichupa kikubwa, kwa sababu nadhani mpaka Mungu ametupa mamlaka ya kutumika ni kama hakimu tu. Najua si kwamba mahakimu huwa wanapenda kuhukumu watu wakanyongwa, ila huwa inawabidi. Na sisi leo tunaua kwa sababu inatubidi. Amen. Uko tayari kuua? Uko tayari kuua? Amina. Sasa nyosha mkono wako kuelekea huko. Bwana Yesu, vitu saba viko humu ndani na umevitengeneza kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Na huyu ni mtu wako uliyemwandaa kwa ajili ya kuwa daktari wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukampa maarifa na akili ya kusomea meno ili aje kuwatibu watu wako uliowaumba kwa sura na mfano wako. Mimi Jehova, vitu hivi vitatu nimeviacha, ya kwamba Mungu vinakwenda kutenda jambo kubwa kwa wale waliotendewa mambo makubwa ya kunyanyasika na ya kuondolewa roho na ufahamu wao. Ninaweka humu ndani mara tatu.
Ee Bwana Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nakushukuru Mungu. Angela, kunywa hii chai dada. Tena tena, shika mwenyewe Angela, inuka. Akunywe dada. Angela amebakisha hapa kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampa vijiko vitatu vya Roho Mtakatifu.
Amen. Nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Ima mimi nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizo. Oh, ima mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Oh, mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizo. Oh, sema mimi nini Bwana fadhili zake. Oh, ima mimi imba mimi nimrudishie nini kwa wema na fadhili zake. Imba mimi ni Bwana fadhili zake alizonitendea. Oh, mimi nimrudishie nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mama, mwanao amekula? Eh?
Amekula.
Amekula. Dada, mdogo wako ana siku ngapi ajala?
Leo ilikuwa siku ya 5.
Lete maji hapo tumpe. Kila mmoja kuna jinsi Mungu anavyomhudumia kulingana na kile alicho nacho.
Amen.
Amen. Si wote kama tunavyohudumia mwingine basi wote tunahudumia hivi. Tunamhudumia mtu kwa jinsi tunavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Inua juu mikono yako. Bwana Yesu, haya ndiyo maji yako ya uzima yaliyotoka katika ubavu wako. Kuanzia saa hii tunayabariki na kuyatakasa na kuyawekea neema yako na mamlaka yako na nguvu yako ya uponyaji. Tunapokwenda kumpa Daktari Angela, ambaye Mungu wewe ulimpa maarifa na akili za kuwa daktari wa meno kwa ajili ya kuwatibu watu wako, akapate kuwa mzima na kuendelea na majukumu yake hapa duniani kabla ya wewe siku yako ya mwisho uliyoipanga wewe Mungu Jehova haijatimia. Maisha yake yakawe ni ya baraka kama jinsi ulivyomleta kwa kusudi. Nani hapa ana kipande kizuri kizuri cha kanga kwamba akiingia bafuni anaweza akatumia kufuta maji? Kuna mwanamke namna hiyo?
Roho nzuri na
Lete mama, lete.
barikiwe sana na Bwana.
Ya Yesu. Nyie ndio wanawake wa Samaria mliomvaa Yesu. Sabuni hii hapa. Amina. Mama, ngoja tusome maandishi isije ikawa imeandikwa na bado utanikoma. Maana maneno si yanaumba. Tulikuta ni ya Mungu, Mungu tunachukua. Amesema Mungu humpenda mja mwenye subira. Bwana Yesu, hii ndio sabuni ambayo Daktari Angela anakwenda kuogea sasa hivi. Na ibariki na kuitakasa. Kama ilivyo na manukato, ndivyo jinsi na uzima ukaingia ndani ya mwili wake. Wote tuseme amen. Hebu naomba mtu mmoja akasafishe bafu la kule nyuma zuri zuri. Hamna, hamjaenda tu bado. Joyce, Jo, Maria, Jo. Katika mwili wake sema Bwana Yesu, maji haya ya kuumbwa na binadamu yameumbwa na Mungu, na hivi sasa Dr. Angela anapokwenda kuyaoga yaweke uzima ndani ya mwili wake. Amen. Tula iko wapi? Bwana Yesu, naacha maji hayo yakafanye nguvu na mamlaka yako. Nakabidhi kanga hii kwa ajili ya kumfuta maji. Wewe Maria, nakabidhi sabuni hii. Simama Angela mama, ukaoge mwili wako sasa upate nguvu. Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, kuu ni wako na uweza ni wako. Namuinua Angela kutoka katika madhabahu yako sasa. Anakwenda kuoga. Amen. Simama dada Angela. Dada mkubwa njoo uonekane. Tembea. Tena. Mwenye kanga mbili ampe kanga mbili.
Haleluya. Haya, tulikuwa tunaendelea. Mungu anashughulika na yaliyoshindikana. Amen. Hata la kwako hivi sasa Mungu bado anashughulika nalo. Na wakati wako ni leo. Na mabadiliko yako yanaanza leo. Amen. Simama juu upokee jambo. Sema Bwana Yesu, lolote lililokuwa limeshindikana kwenye maisha yangu, kuanzia leo, kama ulivyotenda kwa huyu dada, ukanitendee mimi na uzao wangu. Amen. Mama leo kilichomuumiza ni kitambaa, ni nguo, ni nini? Na kila siku hapa ninawafundisha kama mtakuwa mnakumbuka, nguo tu imemfanya leo akili si za kwake. Na yeye nguo hii imechukuliwa ikawekwa katikati, alafu huko akaweka kitambaa cheupe na huko akaweka kitambaa cheupe. So akaanza kuikunja hii ya katikati ambacho ndio kile kitambaa kilichokuwa kimetumika kwa ile kazi. Amen. Sasa hiki cheupe kikawa sasa kikaja kikakutana katikati, kama vile ambavyo sanda zinakuja kukutana kwenye uti wa nini? Wa mgongo. Kwa hiyo kile chote, kile kitambaa chote ambacho kilitumika kilikuja kulala kwenye uti wa mgongo. Sasa ndio kinakuja mpaka huku juu, kinakata mawasiliano. Sasa baada ya hapo kinachobaki kwake ni kufunikwa kile cheupe ambacho ni sanda. Kuna mtu anaelewa vizuri? Lakini kwake hela sio shida, elimu sio shida, kazi sio shida. Shida kwake ni akili zirudi, ufahamu urudi, ili aendelee na kazi. Kwa unaweza ukajikuta leo hata kumtolea Mungu hautoi kwa sababu una uzima. Siku unapokuja kupata uzima, kukosa huo uzima, utamkumbusha nini Mungu? Huyu dada hata mama yake atakuwa ni shahidi, ni mtu mmoja ambaye ni mtoaji sana. Ndio maana Roho wa Mungu ameniambia muhudumie huyu, anatoa sana. Mama, yukoje binti wako leo? Hivi huyu ambaye tumempa leo mic yuko wapi?
Ni kweli baba anatoa sana na anajitoa sana makanisani, lakini ndio imeshindikana. Akipata nafuu siku mbili ya tatu hali inarudi pale. Kuna kitu kinakuja kama kinamvaa. Basi.
Kilichofanya mimi nikamwombea mama, Mungu amenionyesha vile anatoa. Yaani akienda kanisani anatoa. Unajua kutoa? Anatoa. Ile sadaka ndiyo ambayo Mungu alikuwa akafanya mimi nikasimamisha shughuli zingine zote kwa ajili ya kumhudumia yeye. Kwa hiyo haijalishi kwamba sadaka yake huwa anatoa wapi, ila mbele za Mungu, Mungu anaiona kwamba anatoa. Sasa wewe ukitaka kutoa unaangalia kwanza. Ni mara chache mtu atoe sadaka akalale njaa nyumbani. Ni mara chache sana. Ni mara chache sana. Ila ni rahisi akilala njaa nyumbani kuja kanisani umuombee. Ni mara chache kutoa sadaka yale yote alionayo akalale njaa. Ila ni rahisi akilala njaa aje wewe hapa kanisani uliyelala njaa umuombee. Akapata hela aendelee kula, wewe uendelee kulala njaa. Ndio maana nafika mahala mpaka watumishi wa Mungu wanawapiga hela nyingi, kwa sababu ninyi ndio mnaowafundisha hiyo akili, si watoaji. Mkitoa mpaka wewe una shida. Ukimwona mtu kweli anatoa, ujue ana nini? Ana shida. Dada njoo. Njoo.
Umeoga maji? Angela, umeoga?
Nimeoga ndio.
Angela ameoga. Sasa nenda upumzike. Mambo mengine si ya kuongea madhabahuni, ni ya kuongea zaidi na familia. Amina. Hakuna mwenye kuniuliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali langu nililokuwa nauliza ni kuhusu hizi chupa tulizochukua, kwa kweli hatujagundua matumizi yake. Hilo ndilo swali langu nililokuwa nauliza.
Na hiyo nikawaambia ukifika nyumbani hiyo picha usiitumie mpaka umalize kutoa sadaka yake. Alikuwa anakaa Gongo la Mboto, alipofika nyumbani akaipamba hiyo picha, alafu akakataa kuleta ile sadaka. Na kila siku alipokuwa akipata hela, nikiona ana hela anamkumbusha. Akaamua kuniblock. Sasa hivi yuko huko, yuko mbugani amelazwa. Amepata ajali, hii miguu yote imekatika. Nilimwambia kwamba sadaka hiyo sio yangu, ni ya kujenga na kueneza neno la Mungu. Ilete, kama umeshindwa lete hiyo picha. Namuona tu anajirusha, mara leo amerusha kwenye Facebook yuko hoteli hii, mara kesho kutwa yuko hoteli hii. Nikamwambia, ya Mungu nakabidhi, shughulika naye. Kwa hiyo wewe uliyechukua sadaka hii, kuwa mwaminifu sana, kuwa mwaminifu sana. Ndani ya muda mfupi sana hakikisha unakwenda kumuona mhasibu, mwambie baada ya muda gani, maana mhasibu ataniletea yale majina kwa ajili ya kuwaombea wale watu. Amina. Lakini kwa watu wengine wote utaipata hii sadaka kuanzia siku ya Jumatano ambayo itakuwepo, inapatikana hapo ofisini, na sadaka yake itakuwa ni shilingi 18,000. Elfu kumi na ngapi? 18,000. Na ni chupa 30 tu ambazo zitakuwepo. Chupa ngapi? 30 tu. 18,993 na senti 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwingine mwenye jambo? Sawa. Tatizo lililopo kwako kwanza, vitu vyako kimoja kikubwa kimoja kidogo, kimoja kikubwa kimoja kidogo. Hilo ni tatizo moja ambalo litakusumbua sana. Na kwa nini umeshindwa kupata mke wa kuishi naye? Ni jambo ambalo ulitengeneza wewe mwenyewe kwa tabia uliyokuwa nayo katika ulipokuwa kwenye ujana sana. Kuna mtu ulimpotezea muda mwingi tu, alafu unajua jinsi ulivyoishi naye, ulivyomalizana naye. Sasa yule kitu alichokifanya, alichukua tu mti wa mlonge, mti wa mlonge wakaukata, wakapata kipande chenye urefu wa kutoka mpaka
Watu wakiwa wamelala wakakupima kutoka hapa mpaka hapa, sawa.
Kwa hiyo ukikutana na mwanamke wa aina yoyote unanuka kwake, unanuka kwake, unanuka. Lakini ambacho unaweza ukafanya na huo mti wa mlonge, kunja mgongo wako kwa
Nyoshe hivi.
Sawa, nimeshaona. Kwa jinsi hii hauwezi kuoa, labda wewe ndo uolewe.
Mbaya jimama, wanasema ni jimama, si ndio? Ambalo linahitaji kuishi na mjane. Na ndio maana hata sasa hivi yanayokupenda asilimia kubwa ni majimama majimama. Kati ya mabinti wadogo na majimama, wapo wanakupenda sana? Mama. Majimama kwa sababu ulikuwa na binti mdogo au kumtendea haki. Alichokufanyia ni kwamba maisha yako yote labda uoe mama. Si unajua kuna mama si mke. Unakuwa na mama ambaye amemaliza kuzaa. Huyu ni mke. Kwa sababu wewe bado unahitaji kuzaa. Una watoto wangapi? Mmoja. Sasa kuna mahala ambako Mungu akinipa kibali nitakuelekeza kwa ombe msamaha, lakini wewe unatakiwa uolewe na jimama ambalo litakutunza, au uishi na jimama ambalo litafanyaje? Litakutunza. Hilo ni kosa ambalo ulifanya wewe mwenyewe, kwa lazima pia wewe mwenyewe likugharimu. Lazima lifanyeje jamani? Lazima limgharimu yeye mwenyewe, sababu yeye mwenyewe ndiye aliyefanya. Hilo hata mimi mwenyewe sikuombei kirahisi rahisi. Alafu swala lingine, swala la kutafuta mtumishi wa Mungu mahala ambapo utaweza kufanya huduma. Hata hapa pia pako huru, unaweza ukawaona wale pale ndio wanaohusika, watakupatia taratibu za kujiunga na hii huduma katika nafasi ya utumishi wa Mungu. Tunaweza kumpokea kila mtu kuwa mshiriki, lakini sio kila mtu tunaweza tukampokea kuwa mtumishi wa Mungu mpaka aanzie katika madaraja fulani, afike katika ngazi fulani, ndio anakuwa mtumishi wa Mungu wa mahali hapa. Wewe unaweza ukawaona pale. Mungu atakufungua. Amen.
Kwa mfano kama kibao, kama gari imeharibika, mambo yale kata pembe tatu.
Hicho kaka. Hizo ndo watu wakiziona hizo wanastuka. Hii ilizi yako ulionayo hapa, kila wakati unapotembea inatoa miali, inachoma watu. Na ukishirikiana na mtu ana biashara anafilisika. Omba Mungu uje kweli ukupe package utapona.
Yes, amen.
Mwingine nenda kwa yule mama pale. Yes.
Bwana Yesu na mkwe wangu, mtoto mwanamke wa mwanangu, lakini yule mwanamke hanipendi. Mimi nampenda, lakini yeye hanipendi. Hata akipika chakula roho yangu inaogopa, naona kama naweza nikala, lakini najisikia kama vibaya. Mpaka nikamuuliza mdogo wangu, kwa nini nakula chakula hiki lakini najisikia vibaya?
Ni kwa sababu wote mna kitu kimoja. Usiku wewe unatoka, usiku na yeye anatoka.
Yes. Amen. Prophesy God
Kwa hiyo rasmi. Lakini hata wewe mwenyewe watu walishawahi kukwambia kwamba wewe ni mchawi, ila huwa huamini kama wewe ni mchawi.
Mimi uchawi sijui.
Watu walishawahi kukwambia kwamba wewe ni mchawi.
Kuna wengi wakuwa wananiambia.
Amen.
Sasa si kwamba haujui na si kwamba si mchawi, walichokuwa wanakuambia ni kweli. Ndio maana hata ukienda kukaa katika baadhi ya maeneo kuna watu wanawazuia mpaka watoto wao. Kwa mle ndani mlipo mpo wote kiwango kimoja na wote mko daraja moja. Kwa hiyo hamwezi mkakaa ndani ya nyumba moja, lazima mmoja amwangushe mwenzake ili yeye awe na cheo cha juu. Yaani hapa katika madhabahu haiwezekani nguvu za msaidizi wako haitakuwa na maana ya yeye kuwa msaidizi wako. Ndio maana hata rais anatakiwa awe na nguvu kubwa, makamu wa rais awe na nguvu ndogo, waziri mkuu awe, sababu rais ana mamlaka kubwa, na wewe unataka uwe na mamlaka kubwa na yeye pia awe na mamlaka kubwa. Sasa hivi ni kuambatana na maombi na kujifunza neno la Mungu, sababu kiwango ambacho Mungu ameshakufikisha hata mimi mwenyewe nakuonea wivu. Yaani kama mimi ndo ningelikuwa wewe, ningemshukuru Mungu.
Amen.
Amina.
Lakini pia lazima mjue kuna mambo ambayo Mungu hamfungui mtu kwa siku moja.
Yanakwenda taratibu taratibu. Sasa alivyopona huyu binti, si atakavyopona huyu. Mnanielewa vizuri eh? Kuna mwingine anapona siku hiyo hiyo. Tulikuwa na kijana mmoja hapa alikuwa ni kichaa. Wangapi wanamkumbuka? Alikuwa anafungwa pale. Mnamkumbuka? Alipona kwa siku moja? Hapana, ilimchukua nadhani takriban mwezi mzima. Lakini sasa hivi yuko shuleni form 6 anaendelea na masomo na yuko vizuri sana.
Amen.
Mwingine? Mpe mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mimi nataka niulize lile tatizo kwa sababu pale nilipookoka tu mara ya nimeokoka tu kwa mchungaji yule wa kwanza akanikalisha nikawa naendelea vizuri vizuri vizuri, ili mradi niwe najielewa, akawa amenifukuza kanisani akaniambia ni mchawi. Kwa hiyo pia nitaka na mimi niulize kweli amenikumbusha nani?
Hapana, si kwamba wewe ni mchawi.
Maana alikuwa anawatuma wale watu ili wanichukue kuni.
Hebu njoo. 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 Wewe mafuta kwa mgongo wa chupa eh? Huyu sio mchawi kabisa kabisa. Njoo mama. Njoo. Unaiona hii alama? Hii alama iko sehemu nyingine tena kwenye mwili wako.
Amen.
Ulishawahi kuiona?
Nimeiona na kila siku naishika.
Hii hapa. Hii kama unavyoiona hii, kuna sehemu nyingine tena kwenye mwili wako kuna alama kama hii hapa.
Iko hapa kwenye ziwa.
Iko hapo eh?
Prophesy, man of God, go deeper. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, unajua kwa umri wako hata siwezi kukutongoza eh? Na sijawahi eh?
Amen.
Na sijawahi kuona matiti yako.
Amen. Amen.
Sasa nguvu zako Mungu amekuwekea hapa. Kwa hiyo ukienda kwenye madhabahu ambayo mtu anatumia nguvu yoyote ambayo sio nguvu ya Mungu, hauwezi ukakaa pale.
Amen. Na hiyo iliwahi kunitokea, nilienda kanisa moja wakaniambia twende huku, kwa sababu kule nilikofukuzwa nikawa nimekaa nyumbani, nikaenda nikawa nalazimisha, akanifukuza yule baba, ndio akanitangazia kanisa zima kama hivi mtu ni mchawi unang'ang'ania kuja.
Amen.
Kwa hiyo nikaacha, nikaenda kanisa lingine, wakaniambia utakachokiona hapa ukiache hapa hapa. Kwa hiyo nikawa tena, nilipoendelea kwenda wakaondoka wote wakaniachia kanisa. Kwa hiyo nikawa nimeondoka tena nikaacha kusali, basi nikakaa nyumbani.
Prophesy, man of God, go deeper. Amen. Nabii Sana. Wow.
Sasa hii nguvu iliyoko hapa, kama mtumishi wa Mungu angeipata kutoka kwako, kanisa lake lingejaa watu.
Amen.
Lingejaa watu. Kwa hiyo ukienda pale, nguvu zako na nguvu zake vinakinzana. Kuna roho fulani ambayo mtumishi wa Mungu alionaye anajikuna hapa. Akijikuna hapa, kila mtu pesa alionayo mfukoni anaingiwa shauku ya kutoa au kutaja kiasi kikubwa cha pesa, sababu wanatolewa maarifa. Anakuna tu hapa, akikuna hapo unajikuta kiwango chochote kile cha pesa unajikuta tu unatoa, baadaye ndio unakuwa kama unashtuka. Unapostuka tayari unakuwa umesha toa. Sasa basi, ya namna hiyo, kama una nguvu za kiroho, kama una karama yote ile ambayo Mungu amekupa, hauwezi ukakaa pale, kwa sababu zile mbinu zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo watu wataanza kuondoka na sadaka zinaanza kupungua.
Yes. Amen.
Sasa alichonacho huyu mama. Sasa wewe ukitaka jaribu kukaa hapa miaka 20 utakuwepo hapa
Yes.
mpaka utachoka wewe mwenyewe, kwa sababu hapa tunatumia nguvu za maarifa tunayopewa na Mungu kila siku.
Amen.
Ndio maana hapa hata ukija ukiwa mchawi hatukufukuzi, kwa sababu tunakujua kwamba ni mchawi, ila nguvu yako unapoingia humu ndani haiwezi kufanya kazi, inakuta uwepo wa Mungu.
Jesus. Amen.
Ni kwa sababu gani tunafanya hivi? Kwa sababu Mungu akishakupa nguvu kubwa, anakupa pia hekima kubwa ya kuweza kushughulikia mambo makubwa. Kwa hiyo huwezi ukakaa mbele ukamuita mtu ukamwambia wewe ni mchawi, sitaki tena nikuone. Hapana, wachawi, waganga, wasoma nyota tunawaita waje hemani mwa Mungu ili wakutane na nguvu ya Mungu, hatimaye wanaokoka. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unatangaziwa vile, lazima kuna shida ambayo unaisababisha. Ndio maana kwa mfano katika kanisa fulani, ukienda kama una nguvu fulani za kiroho, mtumishi wa Mungu anakuwa anaona kama moto unawaka moto, yaani kama mwili wake unawaka moto, hata kuhubiri hawezi akakuangalia hivi jichoni mpaka atamaliza, sababu unakuwa kama vile unamvutia miali. Sasa kuna utumishi wa aina saba sasa hivi Tanzania. Kuna watu ambao wamekulia chini ya watumishi wa Mungu, wakafundishwa tu neno la Mungu. Kuna watu ambao wameletwa na Mungu, hajawahi kukaa chini ya mtumishi wa Mungu. Kuna mtu ambaye ameenda kumuomba mtu fulani ampe nguvu na yeye awe mtumishi wa Mungu. Kuna mtu ambaye ameenda kununua nguvu za Mungu. Kuna mtu ambaye ana nguvu za Mungu alafu ameongezea tena kupitia kwenye madhabahu nyingine ili awe na kitu kikubwa zaidi. Kwa kuna madhabahu nyingi ambazo siku moja nitawafundisha.
Amen.
Mama, nenda ukae. Wewe kama hapo umekuja kuna wewe hapa hapa tunapiga neno. Dada pale.
Baba, mimi kuna swala moja inaniumiza, ni la muda mrefu sana.
Leo kwanza leo hautaumia tena.
Yaani mimi tuna mgogoro wa kifamilia. Mama yangu alikuwa ameolewa na baba mwingine. Baada ya kuwa na yule baba, akabahatika kupata mtoto. Baada ya kupata yule mtoto, wakaja wakafarakana. Katika kufarakana walikuwa wameshanunua kiwanja. Na kiwanja kilikuwa kimeandikwa jina la mtoto ambaye ni yule aliyezaliwa. Baadaye kwenye ule mfarakano, zile talaka zote yule baba akamkabidhi mama. Akamwambia, mimi na wewe kuanzia leo basi, na hiki kilichopo ni cha kwako. Yule mama amezaa watoto watatu tofauti tofauti, mimi ndo mkubwa. Alichofanya, akaenda katika serikali za mitaa, akabadili jina, akaandika jina la kwake yeye mwenyewe. Kwa sababu alifanya vile watoto wake ni baba tofauti, isije baadaye ikaja kuwa na mfarakano. Basi miaka ilipozidi kwenda, mama alipoachana na yule baba, mama akaingia kwenye nyumba za kupanga, na alikuwa anaishi na mama yake ambaye ni bibi yetu. Bibi yetu sisi ni mkorofi. Katika nyumba za kupanga kila siku ugomvi, anahamishwa, anahamia huku. Ikanibidi mimi nimwambie mama, kwa nini katika lile eneo tusijenge hata vyumba viwili ili tuondokane na hizi kero za bibi kugombana na wenye nyumba. Mama tukakubaliana naye na tukaisimamisha ile nyumba kwa shida. Yule baba muda huo yupo na mwanamke mwingine, yani akawa hana muda na watoto wala na familia ambayo inayomhusu mama. Kitokeo cha pale nyumba baada ya kujengwa, ikabidi familia ya mama ikae pale. Mama alikuwa ni mtu wa kusafiri, anafanya kazi, ili bibi pamoja na wengine wakae pale, wale wadogo zetu. Baada kwenye 2014 yule baba akamrudia mama, akamwambia, mke wangu, naomba tusameheane, turudiane, tufunge ndoa, tulee watoto na wajukuu. Kitokeo cha pale, mama alileta hoja kwa sisi watoto. Tukamwambia hivi, mama, sisi tushakuwa wakubwa, cha msingi mimi siwezi kuzuia wewe kuolewa na mtu wa aina yoyote.
Asante sana, una akili.
Cha msingi mtakapokubaliana nyinyi kurejeana, tunaomba katika hili eneo msiwepo. Yaani muoane, mtafute chumba mkakae Kitokeo cha pale mama sijui alilaghaika na kitu gani. Yule bwana alipokuwa anafanya kazi alikuwa ni mlinzi kula, alipokuwa analinda zile nyumba akapatikana mpangaji alikuwa sijui ni Nigeria. Yule Nigeria akamfukuza, akamwambia mimi nishamalizana na mwenye nyumba, kwa hivyo wewe sikutaki katika nyumba yangu. Yule bwana akawa hana pa kwenda. Sasa mimi nikajiuliza, sasa huyu kama hana pa kwenda atakwenda wapi? Na kula alipokuwa anakaa na huyo mke wake mwingine wakawa wameshaachana. Baadaye mama ikabidi afanyaje, akubali yule bwana aingie pale kwenye nyumba ile. Basi baba tangu kaingia pale moto unawaka, yaani ni fujo, kelele. Hivi ninavyokwambia familia yote haipo. Yaani mimi nimesimama pale kulinda wadogo zangu tu na kulinda haki ya mama yangu, kwa sababu yeye ameshatupeleka mpaka serikali za mtaa, alifanya fujo, akampiga mtoto, tukaenda mpaka polisi, nikatoa mimi mashtaka, lakini hakufanya chochote kile.
Sawa. Na wewe una Biblia soma. Na wewe ni mchungaji wa nabii hapa, njoo usome. Sasa kesi hii iko hivi. Mama huyo na baba yule walinunua kiwanja. Wakafika mahala wakaachana. Baada ya kuachana, mama huyu alikuwa ameshazaa mtoto mmoja na yule baba. Sawa. Mama alizaa mtoto mmoja na yule baba.
Ndio.
Mama akaenda akabadilisha jina la kiwanja
Ndio. Ndio.
likawa la kwake, hakuandika jina la mtoto aliyezaa na yule baba.
Ndio. Ndio.
Mama anaandika jina la kwake, aliyefuna ile nyumba au kile kiwanja ni baba yake na yule mtoto, si baba yako wewe.
Ndio.
Hiyo la kwanza. Mwenyewe vizuri.
Nakuelewa.
Sasa basi, scenario ya pili au tokeo la pili, baba huyu aliyeachana na mume wake na mke wake wamekubaliana tena, wakatongozana kama walivyotongozana mwanzo, wamerudiana, wakaamua tena kuishi kwenye ile nyumba, na maana kwamba wamefuta zile tofauti zilizokuwepo. Sasa je, baada ya pale baba huyu yule mtoto wake bado yupo? Yupo.
Ndio.
Alizaliwa na nani?
Na mama yetu
Baba yake ni nani?
ni Mohamed.
Ambaye ni wewe. Yule mtoto anatakiwa aishi na nani?
Na baba yake
Na ile nyumba inatakiwa iwe ya nani?
ni ya baba.
Ya mama yako au ya yule baba?
Baba.
Nyumba inatakiwa iwe ya mama yako au ya yule mtoto wa yule baba.
Mtoto.
Kwa hiyo hata kama yule baba hana haki kwamba kushiriki kwenye kujenga, anaenda kuishi kwenye ile nyumba kwa sababu ni mali ya mtoto wake. Namba moja. Namba mbili, ataenda kuishi pale kwa sababu amerudiana na mke wake. Kwa nini pale wewe ulitakiwa umiliki vile ambavyo baba yako aliyekuzaa alivuna na mama yako, au ambavyo baba yako atakugawia?
Mimi hilo swala nalijua vizuri.
Asubiri, tunakwenda kwenye mgogoro. Mgogoro ni kwamba unalinda mali ya mama yako pale, mali ya mama yako.
Hapana, mimi
Anayetakiwa kusikiliza kwanza, pale anayetakiwa kulinda mali ya mama yake Nyumba ile au kile kiwanja alishamkabidhi mama yake. Tunaye wakili msomi hapa, mheshimiwa wakili msomi, karibu. Maana mengine yapeleke kiroho yanatakiwa yaende pia kisheria.
Kinachofanyika pale, kwanza ile kwa kisheria inaitwa matrimonial property, ni mali ya baba na mama.
Na mama.
Kwa hiyo hata wanapotengana, wanapodai divorce au talaka, yule katika maombi yake anaweza kuomba vitu vitatu, kwamba ni talaka na distribution au mgawanyo wa mali ambao ni nyumba ile ambayo wamejenga pamoja. Na hii haiko upande mmoja, inakuwa pande zote mbili, ni kwa baba na kwa mama.
Mama.
Kwa hiyo huyu dada anachosema pale, yeye haki yake asubiri mama atakachojaliwa, kama watatengana na babake yule. Kwa hiyo yeye anaweza kapata haki ya kuona, lakini kwa sababu sasa hivi bado wako pamoja, yule dada hana haki ya kudai chochote pale.
Amen.
Sasa tunachotaka wewe ukifanya ni kufanya maombi na baba wawe kwenye mahusiano mazuri. Namba muombee yule baba apate kazi. Kama alipata uwezo mwanzoni wa kununua kiwanja, hata leo kwa nyingine.
Amen.
Kuna jambo nilikuwa nataka kuongezea, yaani katika hilo eneo mimi kila ninapotaka kutoka anayenizuia ni mama.
Na mama anakuzuia kwa sababu amekuzaa.
Yaani mimi kila na yule mzee analalamika kwamba mimi pale mimi sio baba yangu, kwa hiyo niondoke. Naambia ndio naelewa, lakini nikitaka kutoka hapa, yaani anayenizuia mimi ni mama, na si kwamba nataka kukaa.
Sasa mimi nakuamuru hivi, wewe ni binti, unaweza ukafanya siku moja yule baba akakubaka. Kwanza wewe ni mzuri, toka kwanza, unamzuia baba yako kucheza na mama yako ndani.
Amen.
Wewe toka ukatafute maisha, sawa, ili mama yako na wewe uweze kumsaidia. Ukishatoka siku unaporudi pale nyumbani, yule baba na mama watakupenda kwa sababu utakuwa unakwenda kuwasalimia.
Yes, man of God.
Ehe. Jamani, nataka niwaulize swali. Subiri. Hivi jamani, hamchoki? Eh? Jamani, hamchoki? Mpaka betri kwanza zimeisha. Zinaenda kuisha, maiki. Nimepata maarifa eh? Maana naona viti havibaki wazi, mmekaa tu. Twende. Napenda sana unabii. Haya, nenda kwa haraka bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina mambo mawili.
La kwanza,
La kwanza, yani mke wangu kila napomwambia tuje ibadani, unakuta tunapanga vizuri, ikifika asubuhi tunasumbuana sana, anakataa, yani anakataa. Kama leo sijaja naye.
unasuluhisha kuja naye.
Na Jumapili iliyopita nilikuja naye, lakini toka nafikiri nimeshakuja naye mara kwa mara, lakini tunasumbuana sana.
Bado ibada ya pili, bado ibada ya pili.
Ile asubuhi nimwamshe, tunaanza kukorofishana,
Saa 12 kamili tunapanda.
Mke wako atakuja kwenye ibada mpaka wewe ndio utakuwa uje kwenye ibada.
yaani tunasumbuana sana. Alafu cha pili ndio
Mke wako atakuwa anakuja kwenye ibada mara nyingi sana kuliko wewe.
na yeye ndio hivyo hivyo ananiambia, wewe nenda, kila mtu ana siku zake za kufunguliwa. Unaona? Wewe nenda, ipo siku mimi nitafunguliwa.
Hana shida kabisa, wala usimweke kwenye maombi.
Ndio. Ndio.
Atakuja mwenyewe kwenye ibada. Na akianza kuja kwenye ibada, Unasema kuwa unamtilia mashaka. La pili,
La pili, yani mke wangu ikifika, yani huwa tukizaa watoto wananyonyesha kwa muda wa miezi 3. Ikishafika miezi 3 watoto wanakataa ziwa na yeye maziwa yanakataa.
hilo tutaongea tukiwa wawili, sio la kusema tu.
Amen.
Unaona wamesimama wanangu wapendwa, hii sasa niwaambie. Sasa kila mmoja amechukua kile kijiti. Amen. Mabinti ambao mnahitaji kuolewa, kile kijiti kwako usikitumie mara moja, kiweke tu kwenye pochi yako. Amina. Mtu yeyote anayehitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, utakapofika nyumbani, kile kijiti kichomwe kwenye mafuta uliyochukua hapa. Funga siku hizi, funga siku hizi, utakuja kufanya biashara mpaka ulimwengu watakushangaa. Watu wengine, kama una familia yako, kile kijiti dumbukiza kwenye maji ambayo mnakunywa. Kwa wale mlio na familia, kile kijiti dumbukiza kwenye maji ambayo mnakunywa, watoto wako watageuka mpaka akili. Kwa wale mlio na kazi, kile kijiti ukienda ofisini kwako, kiti chako si ndio hiki, kiti chako si ndio hiki, wewe kiweke tu hivi. Kama kuna kitu chochote ulishawahi kufanyiwa katika eneo lako la kazi, hakitafanya kazi tena maishani mwako. Kwa wale mlio kwenye biashara, ukifika katika eneo la biashara, sehemu unapoweka pesa zako, kile kijiti baada ya kuwa umeweka kwenye mafuta, tumbukiza mafuta haya ambayo yana vile vijiti tena, tumbukiza kile kijiti kwenye zile hela. Hakuna pepo, jini wala chuma ulete atakayekuja kuchukua kitu chochote, na hakuna mtu yeyote, mchawi yeyote, mganga yeyote, jini yeyote, wala msoma nyota atakayekuja kuchukua kitu kwenye duka lako kwa niaba ya kwenda kukiharibu.
Yes.
Kwa wale walio katika ndoa, utaniona kwa wakati wako. Wengine wao wanawake zao. Sasa kila mama ana mke. Wewe unahitaji kupendwa. Ukiwa unahitaji kupendwa, mwenzako anatandikwa viboko kila siku. Wakati mwenzako anatandikwa viboko kila siku, mwenzako mume anataka kuoa mke wa pili. Hauoni kama matatizo yenu ni tofauti? Kwa kila mama Mungu atampa la kwake. Lakini pia nyie wanawake huwa sio wa kupewa jambo moja kwa sehemu moja, mnaoneana wivu. Umuhimu tu kuna watu wawili wanasalamia waume za wenzao. Sasa ndio nitamke hapo, si ndio naenda kuharibu na hiyo ndoa kabisa.
Amen.
Lakini hakikisha kwamba kile kijiti lazima ukichome kwenye chupa ya nini? Ya mafuta. Sasa sikiliza nguvu iliyopo. Hiki ndio kile chungu. Amen. Hiki chungu unga wake umesagwa, umewekwa ndani Ya yale mafuta. Sasa agano lolote ile la kichawi ambalo huwa ni kubwa linalofanyika makaburini, njia panda, sijui baharini na sehemu zingine, huwa wanatumia vyungu. Tumeweka mle Roho Mungu akionyesha yote nguvu ya chungu. Hii ni kwa ajili ya kuharibu magonjwa, kuzuia uchawi usiingie au usifanyike kwenye mwili wako au kwenye mwili wa mtu aliye ndani ya nyumba yako.
Thank you, Jesus.
Lakini pia hiki hapa ni kwa wale wasiopata kazi, atakapopata yale mafuta, jamani, kama ulikuwa unaonekana umezeeka, watu watakuona ni mpya.
Yes.
Ndio maana mkamuona yule kaka pale amesema baada tu ya kutumia yale mafuta watu wamemuona amekuwa kijana mdogo. Sasa hapo pia haikuwemo, kijiti hakikuwemo, mafuta hayakuwemo, maji hayakuwemo, mchanga haukuwemo. Na sasa hivi vile vyote vimewekwa. Ndio maana nikasema kwa wale ambao hamjapata leo, kuanzia siku ya Jumatatu vinapatikana hapo. Kwa shilingi ngapi? Nimesema jamani, kwa sadaka ya shilingi ngapi? Na 880 ngapi? 85. Sadaka hiyo unayotoa ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mnajionaje kanisa lenu likiwa na AC? Swali lingine.
Na ushuhuda baba.
Amen. Sogea. Simama tu hapo. Ulikuwa unasema
Wanasema hivi, yani roho, yani njozi kila siku inakuja ya ndugu yangu na ananiambia hutofanikiwa.
ya ndugu yako. Na mimi nikakwambia Mungu akanionyesha kwamba tatizo lipo kwa ndugu yako, tatizo lipo kwenye titi yako, chuchu yako imefinyangwa, alafu kuna shimo, sio? Unaona hivyo vitu hivyo ndivyo vilivyofanywa.
Eh.
Ndugu yako hana shida na wewe, hata yeye mwenyewe tu ameshangaa. Ukikombolewa wewe kwenye hicho, utaona maisha yako yanaanza kukimbia mchaka mchaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua tu mikono yako nikubariki uende nyumbani. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba unisamehe dhambi zangu,
naomba unisamehe dhambi zangu,
kila nililolitenda
kila nililotenda
toka nilipozaliwa
toka nilipozaliwa
mpaka hivi leo,
mpaka hivi leo,
ambalo ni baya machoni pako,
ambalo ni baya machoni pako,
lililonitenga mimi na wewe,
lililonitenga mimi na wewe,
naomba msamaha,
naomba msamaha,
naomba nguvu yako,
naomba nguvu yako, mamlaka yako na ukuu wako viambatane na mimi.
mamlaka yako na ukuu wako viambatane na mimi. Roho Mtakatifu, nimesikia mengi, nimeona mengi, umenipa maarifa, umenipa ujuzi.
Roho Mtakatifu, nimesikia mengi, nimeona mengi, umenipa maarifa, umenipa ujuzi.
Kuanzia leo yote niliyofundishwa, niliyoyasikia na niliyoyashuhudia
Kuanzia leo, yote niliyofundishwa, niliyoyasikia na niliyoyashuhudia
yasifanyike kwangu wala kwenye uzao wangu.
yasifanyike kwangu wala kwenye uzao wangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani, kama ulishawahi kutengenezwa katika maisha yako ukawekwa namna hii, Jumapili asubuhi, Elias andika ibada ya kwanza, hivi vitu cha kwanza ambacho Roho Mungu ananionyesha sasa hivi ni kwamba tutavichoma moto.
Cha pili tutavitupa ndani ya maji. Tukitupa ndani ya maji, mtaona hayo maji yatageuka kuwa damu. Kwa hiyo tutajua kwamba miongoni mwa hawa watu hawa kuna ambao tayari wamekufa na kuna ambao hawajafa, lakini wengine wapo hapa. Lakini baada ya kuwa tumefanya hivi, kuanzia hapo maisha yako yote yaliyobaki, hakuna mchawi wala mganga wala jini atakayethubutu kukaa akaitengeneza sura yako kwa kutumia vitu vya namna hii akapeleka sehemu yoyote ile duniani.
Amen. I receive.
Lakini pia Jumapili hili jambo tunalifanya kwa kuambatana na sadaka maalum. Kama unajua kuna lolote limefungwa kwenye ukoo wako, mimi huwa si mtu wa kutangaza tangaza sadaka. Ukiona nimekwambia jambo, ujue nimeelekezwa na Mungu. Jumapili tafuta sadaka ambayo utajua kwamba hii nampelekea Mungu kwa ajili ya yote yaliyofundishwa kuanzia wiki ile, kuanzia yale ya miti, ya kamba, ya majivu, yote tunatoa sadaka Jumapili hii inayokuja kwa ajili ya kumwambia Mungu hiyo tumefunga, tunaanza jambo lingine jipya. Wale ambao mna sadaka maalum kwa ajili ya jambo hilo, hakikisha unamuona Pastor Selina kwamba mimi naandaa sadaka yangu maalum. Unaweza ukaandaa sadaka maalum kwa ajili ya familia, unaweza ukaandaa sadaka maalum kwa ajili ya ndoa, unaweza ukaandaa sadaka maalum kwa ajili ya biashara, unaweza ukaandaa sadaka maalum kwa ajili ya kazi, unaweza ukaandaa sadaka maalum kwa ajili ya masomo ya watoto, unaweza ukaandaa sadaka maalum kwa ajili ya magonjwa ambayo yamekuwepo kwenye familia yako. Unapokuwa umeandaa, hakikisha kwamba unakuja mapema, unamuona Pastor Selina, kwa sababu hayo ni sadaka maalum. Pia nitawafanyia maombi maalum hapa madhabahuni. Naomba Pastor wa Mungu apate kumalizia yale yaliyopo ya kiutawala. Mimi nainua mikono yangu juu yako, namshukuru Mungu aliye ndani yangu kwa kunipa kibali cha kuongoza ibada hii ya leo, cha kuwa na wewe. Asante Mungu kwa ajili ya yale yote uliyoyaona. Najua mwili wangu ni dhaifu, lakini umenifanya kuwa imara siku hii ya leo. Najua miili na roho za watu hao wasikate tamaa, lakini kuanzia leo Mungu umewapa maarifa na kuwafunulia siri za ufalme wako, nao wamekombolewa na wataendelea kukombolewa, na hatimaye wataiona nuru yako ikiangaza katika maisha yao. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.